Naam, karibu kwa taarifa zetu za hivi sasa ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana Butere wamesusia hafla ya maigizo yanayoendelea katika shule ya Lions. Wanafunzi hao wamedinda kuigiza tamthilia ya Echoes of War baada ya umma kuzuiwa kuhudhuria hafla hiyo. Tamthilia hiyo inahusu masuala ya uongozi nchini na maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyoshuhudiwa mwaka jana. Wanafunzi hao waliamua kuimba wimbo wa taifa na kisha kuondoka kwenye jukwaa.
Can you please tell us what has happened inside there? Can you please tell us what has happened inside there?
They took us to stage. We were harassed by the police. Yes. They took us to stage with nothing. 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 We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights.
We are just
We want our rights. What happened? What happened to the right of our What happened? We cannot get our performance. We haven't. No, wait, we want our 3 weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks. We
Leo asubuhi nimeuliza makosa yangu ni nini, hawajaniambia makosa yoyote, na nikaambiwa kwamba nimeachiliwa unconditionally. Mimi ningependa kusema kwamba mtu ambaye ako nyuma ya matendo haya yote sio Regional Director of Education, sio drama officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, Mr. We must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambiwa ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe, rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Mchezo huu unaangazia masuala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Z, ambao wanataka nchi yao iwe na universal healthcare ambayo inafanya kazi, sio SHA ambayo wanafunzi wengi wanaenda kwenye hospitali wanapata SHA haifanyi kazi, wanakufa, wanaregeshwa manyumbani zao kama ni maiti. Hawa wasichana wa Butere Girls wanakuambia wewe rais kwamba hiyo SHA ni lazima itafanya kazi, upende usipende. Jambo la pili, hawa wanafunzi wanakuelekeza kwamba wanaelekeza good governance free of corruption. Wanasema kwamba hawataki mambo ya ufisadi Kenya hii. Kama watu wako hawezi kuambia, basi wanafunzi wa Butere walikuwa wamekuja leo kukuambia they want a country that has got good governance and that is free from corruption. Jambo la tatu, hawa wanafunzi wanataka ile education system yao iwe education system ambayo inawasaidia. Mumeona tuko na shida mingi ya CBC, Tuko na shida mingi ya university funding model. Mchezo huo unaangazia Gen Z ambao wanasema kwamba wangependa rais uangazie masuala yao ya masomo. So shida iko wapi bwana rais? Mpaka unapiga watoto na tear gas. Jana mlitumia live bullets kwa sababu wamefanya mchezo wa kuigiza. Na mchezo huu hawajataja jina lolote. Mchezo huu umewekwa katika setting, fictional setting kule Middle East ambayo inaitwa the Royal Velvet Emirates. Sasa wewe Ruto ulikuwa rais wa Royal Velvet Emirates siku gani? Hawa watoto hawaongei directly juu yako. Wametumia majazi, jina za majazi, symbolism, idioms, metaphors. Wanajienjoy tu wakicheza kwenye mchezo. Kama watoto wanakogopesha hivi. Sasa je, sisi tukikuandama 2027, si utaua kila mtu katika nchi hii?
Endelea kutegea KE Frontier News kwa mengi yatakayokuwa yamejiri.